Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani nabii wa umma mwisho wa anbiya, nabii ambaye ametimilizwa kwa ulimwengu wote, nabii ambaye ndiye ataombea wanadamu shifa siku ambaye ni siku ngumu, ambaye ni siku ya kiyama ama siku ya malipo, siku ambaye baba atamtoroka mtoto wake na mtoto atamtoroka mama yake. Si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rehema na amani za Mwenyezi Mungu zifikie yeye na nyumba yake na kuja dada kaa tu na nyumba yake na masahaba zake na sisi ambaye tumemfuata mpaka siku ya mwisho. Kwa majina mimi naitwa, nafikiri saa hapa tuko katika mji wa Nairobi kule vijijini, upande wa Embakasi, na kama mnavyoona jua iko kali sana. Tunasema alhamdulillah, kila kitu tunasema alhamdulillah. Jua ikija tunasema alhamdulillah, mvua ikija alhamdulillah. Tukushukuru tu Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu kila kitu ni ya Mwenyezi Mungu na ni ya haki. Hapa kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na mimi ni Muislamu. Tena mimi ni Muislamu kama Adam, kama Nuhu, kama Ibrahimu na kizazi chake zote, Ismaili, Isaka, kama Suleimani, Daudi, Isa ambaye ni Yesu, na kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijui na wewe kakaangu unaitwa nani? Na wewe jitambulishe.
Bwana asifiwe wa Kristo. Hapo nimeanza sawa, si ndio? Kwa hivyo mimi ni Mkristo, kwa majina naitwa Philip Jofa Momboko, na mimi nimeokoka, nampenda Yesu Kristo kama mwokozi wangu, na naamini ya kwamba yeye pia ni mtume na ni kiumbe kama mimi na wewe, lakini ni mtume kutoka kwake Mwenyezi Mungu, na aliletwa na Mwenyezi Mungu kutuletea Injili, na ndio tunahubiri sasa hivi.
Naam. Asante sana. Sasa mimi kwanza kabla sijaanza, mimi hupenda kusalimia watu sana. Mimi napenda kusalimia watu sana. Na wasalimia namna gani? Korani 10:10. Nataka kusalimia, mimi hupenda sana kusalimia watu. At least wakisema tu. Najua nasikia watu wengine wakituambia, hii na hii watu wa salamu alaikum saa yote salamu alaikum, ndio wengine wanatuambiaga. Sasa wacha tuanze hapa salamu kwanza.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Ibada yao humo itakuwa kusema subhanaka Allahumma, utakatifu ni wako ewe Mwenyezi Mungu, na maamkiano yao humo ni kusema salamun alaikum.
Sasa mimi nakusalimia katika salamu za Kiislamu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salam. Asante sana. Sawa kabisa. Turudi pande nyingine. Na nyinyi katika Biblia mmefundishwa na Biblia, ukikutana na mwenzako kama Mkristo mwenzako, mchungaji ama mtu yeyote unafaa kumsalimiaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa kwa kitabu ama iko? Hakuna.
Tunaamini namna hiyo, ijaandikwa lakini tunaamini.
Lakini haijaandikwa kwa kitabu. Nafikiri wewe ndio hujaiona. Lakini leo wacha nikusaidie, nikukopesha lakini utanilipa.
Ehe.
Nakukopesha lakini utanilipa.
Hamna shida.
Haya, 20:19 Yohana, namuuliza Bwana Yesu, watu wanafaa kusalimiana namna gani?
Inasema ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Nasemaje? Ikawa jioni.
Akaja Yesu akasimama katikati yao, akawaambia, amani iwe kwenu.
Akasemaje? Ndiyo. Unaona salamu ndio hizo. Ukirudisha katika lugha ya Kizungu nasema peace be upon you. Ukirudisha katika lugha yetu ya Kiislamu unasikia tunasema asalamu wa alaikum, naye yule anasema na hata na wewe pia wa alaikum salam. Unaona? Kwa hivyo vitabu vyote vimefundisha salamu. Hakuna salamu zingine. Hii salamu nafundishana Bwana asifiwe, Yesu asifiwe, hakuna kwa kitabu yote duniani. Ama nadanganya?
Utakuwa unadanganya.
Haya, naomba unitolee salamu moja ilifundishwa Bwana asifiwe ama Bwana Yesu asifiwe.
Sisi kama Wakristo, mimi kama Mkristo, ehe,
Sio nyinyi kama yeye Mkristo, kwa sababu mwongozo wako ni kitabu gani?
mwongozo wangu ni Biblia.
Ni Biblia. Kwa hivyo chochote unaposema lazima kipatikane wapi?
Kwa Biblia
Ikipatikana haiko kwa Biblia, hiyo ni ya ule
muongo.
muovu ambaye ni shetani.
Ehe.
Na mimi mwongozo wangu ni Korani. Ikikosekana maneno kwa Korani, nifundishe maneno yangu binafsi, ni ya ule muongo shetani.
Shetani.
Kwa hivyo hizo salamu hakuna. Hakuna. Tuelewane tu kabisa, hiyo ninajua hakuna.
Hiyo huwezi thibitisha hata tukikaa hapa mpaka kesho. Ati ya kwamba Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Hiyo ni wachungaji ndio wametengeneza hiyo.
Haina shida.
Haya, tukuje kwa maswali, tuachane na hiyo.
Swali tunaenda pale pale kwa swali.
Haya, tuende kwa maswali sasa. Haya.
Swali tunaenda pale pale.
Aha.
Tunarudi, umesema vizuri. Nataka unifafanulia kwamba umesema kwamba Isaka, Ibrahimu, sijui nani, hawa wote mkusanyiko walikuwa Waislamu. Sisi Wakristo tulijipataje kuwa Wakristo?
Asante sana.
Juu
Asante sana. Asante sana ndugu yangu. Ehe. Wacha ni unapenda lugha gani? You like English, Kizungu, Kiswahili?
any like English.
Okay. English ndio unapenda?
Yani inakuwa na urahisi.
Haya, shika Korani. Haya, shika hiyo kitabu cha nini? Anasema hivi. Wakati nilikuwa najifanya introduction, nimesema mimi ni Muislamu kama Adam. Nikasema mimi ni Muislamu kama Nuhu, kama Ibrahimu, kama na kizazi chake Ismail, Isaka na mpaka Isa, nikakuja mpaka kwa Muhammad.
Hata Isa.
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu mimi nasema hivyo, kwa sababu Korani inatuambia manabii wote walikuwa dini ngapi?
Dini moja.
Moja. Korani 42:13. Umesema wewe ni mtu well up katika Kizungu.
Any kizungu inakuwa rahisi.
Haya, tuende kwa Obama, inataka the Obama language, yes you know. Yaani ile kunaongea mapua ile. Ehe.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Yes.
He, Allah, has ordained for you the same religion, Islamic monotheism,
Aha. Aha. Muhammad anaambiwa yeye Mwenyezi Mungu amekupatia sheria ya dini ile ile, Islamic monotheism.
which he ordained for Noah,
Hiyo dini ndio ilikuwa dini ya Noah.
and that which we revealed to you, O Muhammad,
Na wewe Muhammad, hiyo dini hiyo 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 ya Noah ndio yako.
and that which we ordained for Ibrahim,
Na hiyo dini ndio ilikuwa dini ya Nabii Ibrahimu,
Musa, and Isa, saying you should establish a religion to do what it orders you to do practically.
Musa and Isa ambaye ni Yesu, saying. Unaona sasa Korani inasema hao manabii wote walikuwa katika dini moja ambayo Mungu alimwekea. Sasa hii dini yetu ya Uislamu ilitoka kwa nani? Korani 22:78.
Hii au hii nyingine.
Hiyo hiyo tosoma tu, anasema yeye kizungu anasikia vizuri sana.
Wewe weka tu hiyo hiyo, tunaendelea. Sasa mimi kuna maswali zangu hapa mbili tatu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. And strive hard in Allah's cause, as you ought to strive, with sincerity and with all your efforts, that his name should be superior.
Naam. Naam. Naam.
He has chosen you to convey his message to Islamic monotheism
Islamic monotheism.
to mankind by inviting them to a religion of Islam, and has not laid upon you in a religion any hardship.
Naam.
It is the religion of your father Ibrahim,
This religion of Islam is the religion of your father Ibrahim. Eh?
Islamic monotheism.
Islamic monotheism.
It is he, Allah,
It is he, Allah, Mungu mwenyewe. Eh?
who has named you Muslim, who has named you Muslims, both before and in this the Quran, that the Messenger Muhammad sallallahu alaihi wasallam may be a witness over you and you be witness over mankind.
Unasikia maneno haya?
Nakupata.
Qurani imeweka wazi. Manabii walikuwa na hiyo dini, ndio nikasema mimi dini yangu ni Adam, Nuhu na nini, na nimethibitisha kwa vitabu. Sasa tunarudi kwako sasa.
Haya, mimi swali ni kama wote walikuwa katika hiyo jinsia moja ya kusema tu walikuwa katika nini moja ya Islam. Je, huyu Ukristo ulitoka wapi?
Ukristo kutoka kwake, kwanza wewe ndio ungafaa ungenifundisha. Because you are Christian. Wewe ndio unafaa, you are the one to teach me. Where did the Christianity came from? Because me have taught you where did Islam originate. Normally people say, oh, Muhammad is the one who brought it. No. Muhammad brought Islam to his generation because there was no Islam during that time. So about Christianity, you are the one to tell me where did the Christianity came from?
What if I say that this Muslim was corrupted? Am I lying?
How can Islam be corrupted? In which way?
Mi naona ni kama mimi kulingana na mimi naona ni kama kuna venye Ilifanywa kuna hii Kurani hii kuna venye ilikorogwa pia.
Ilikuwa corrupted vipi? Wachana na Korani kwanza. Tukae hapa kwa dini, tuende kwa mada moja moja. Mimi nimekuonyesha manabii wote kwa mujibu wa Korani walikuwa ni Waislamu. Na wewe kwa mujibu wako manabii walikuwa dini gani?
Manabii wengi walikuwa Wakristo.
Walikuwa Wakristo. Haya, mpatie Biblia. Atolee one by one.
Nifungulie, ngoja niangalie hapa.
Angalia tu wewe, hata usikonde. Na usiwe na haraka. Pole pole tu, maneno ya Mungu inataka pole pole, haitaki haraka, na haitaki pressure, na haitaki hasira. Inataka watu wanachangamuka tu.
Hata ukisahau unaweza kuuliza mchungaji.
Mimi nataka kuona mahali.
Ngoja kwanza tumalizane na huyu.
Tuli kidogo.
Utauliza sai sai.
Wewe time yako utauliza tu.
Tumalize naye kwanza kidogo.
Sai sai.
Utauliza tu, tulia. Time yako bado.
Kidogo tu bro, sio na wasiwasi.
Dakika moja. Mimi nataka kuuliza venye nimesahau verse. Wakati Abraham amejiseparate na Lut, Mwenyezi Mungu akamwambia we enda mbali kwa mji ambayo nitakuonyesha kule. Alienda akatengeneza altar ambayo ilikuwa inaitwa Bethel. Hiyo altar unataka kusema ilikuwa msikiti?
Bethel unasema ni altar.
It was an altar yenye alibuild hapo.
Na Ibrahimu kwa mujibu wa Korani, altar ni nini kwa lugha ya Kiswahili?
Altar ni madhabahu.
Madhabahu ndio nini?
Madhabahu ndio ni kama
Si ni pahali ya kutolea sadaka ama nini?
Madhabahu manake ni kichinjio. Kwa hivyo ukienda slaughterhouse yote ni madhabahu.
si mahali ya kichinjio. Madhabahu ni ark, ni ark of the covenant.
Ni slaughter, sehemu ambapo kuna chinjio, utatolewa kafara.
Ni ark of the covenant.
How?
Ilikuwa a place ku meet na Mungu. Ilikuwa ina resemble mahali ambayo unaweza meet nayo presence of God,
Ni pahali tu ya kukutana.
ambayo ilitengenezwa kama kanisa.
Ibrahimu alikuwa anaenda kanisa?
Alikuwa anaenda kanisani.
Hebu naomba nitolee, alikuwa anaenda kanisani.
Andiko.
Andiko.
Na si ndio hiyo Bethel inakuelezea hata Jacob mwenyewe.
Nitolee, wewe nitolee hiyo aya unasema hiyo. Ndio mimi nasema hiyo aya, hiyo umesema.
Nimeisahau ilikuwa katika Genesis.
Kwa nini unasahau?
Nimesahau tu, nenda ikumbuka.
Na uko na Roho Mtakatifu. Mimi sina Roho. Ngoja kidogo.
Hiyo mimi sina
Ngoja kidogo. Kati ya Waislamu na Wakristo nani wanasema na Roho Mtakatifu?
Kwanza Roho Mtakatifu
Ngoja kidogo. Kati ya Waislamu na Wakristo nani wanasema kuna Roho Mtakatifu?
Wa Kristo.
Mimi sina Roho Mtakatifu.
Wewe uko na roho?
Wewe unaye Roho Mtakatifu, si ndio?
Na pia wewe uko na roho.
Roho niko nayo ile nimepewa na Mungu, lakini sio ile mtakatifu.
Basi hata mimi niko na roho.
Sasa wewe unakuwa naye hiyo mtakatifu. Hebu mwambie akukumbushe hiyo andiko.
Sasa mimi niko na ile roho yangu. Sina hiyo Roho Mtakatifu. Hiyo ni ya wachungaji.
Hiyo ni ya wachungaji.
Ni waheshimiwa huko.
Haya, kama ni waheshimiwa. Unajua mwanaume akisema kitu usimsukume sana kwa ukuta. Akishasema kitu mnasonga mbele.
Tunafuzana. Tunafunzana sasa.
Sasa unajua hujaweka swali mpaka saa hii.
Bado swali
Basa sasa mimi nataka uweke swali sasa, tuende kwa maswali sasa. Swali lako hasa lile limekuleta leo hapa ni gani?
nataka kujua the difference between Muslim and Christians.
Oh, sasa ndio umeweka swali.
Hiyo the same ilikuwa swali ndio
Saa hii sasa ndio umeweka swali kabisa. Saa hii sasa umeweka swali kabisa. Anasema what's the difference between Christianity and Islam? Hiyo ndio swali ameuliza.
Because we umetuambia kwamba Isaka, Abrahamu, sijui nani, hawa wote walikuwa Muslims. Je, sisi tunajipata wapi? Hiyo ndio swali nauliza, the difference between Muslims and Christians.
Okay. Sasa difference iko nyingi sana. Ya kwanza ni hiyo nimesema ya kwamba manabii wote walikuwa ni Waislamu. Ya pili, wewe unaenda kanisa gani?
Mimi naenda Redeem Gospel.
Redeemed Gospel Church. Redeemed Gospel Church headquarter yake duniani iko wapi?
Redeem Gospel Church headquarter yake iko
Huruma.
Wacha sema labda iko Ulaya, wewe una habari.
Huruma. Iko wapi? Huruma gani hiyo?
Hebu sema wewe, sema mwenyewe, achana na mwalimu wangu. Mwalimu wangu muache tu apumzike. Iko headquarter yake iko wapi?
Iko Huruma venye amesema ya Kenya.
Iko Huruma. Okay. Kwa hivyo haiko kule Yesu alikuwa Israeli.
Akwa yuko huko.
Headquarter haiko huko, lakini headquarter iko Huruma. Na Yesu hajawahi kanyanga Huruma.
Yuko hata huko Huruma yuko.
Asante sana.
Hata hapa si yuko.
Headquarter, kama Yesu angekuwa ni Mkristo, singekuwa na kanisa Yerusalemu ile alikuwa anaenda.
Siko.
Inaitwaje?
Hiyo ya Jerusalemu
Ile alikuwa anaenda.
ambayo ndio sahi Catholic inaita Roma hiyo. Ni hiyo hiyo. Ala.
Inapatikana.
Wapi?
Inapatikana wapi huko?
Inapatikana Roma.
Nda
Roma iko wapi?
Vatican.
Yesu alishakwenda.
Yesu ameshaikanyaga Vatican?
Yesu yuko mpaka hapa. Hapa si Yesu yuko?
Eh?
Hapa venye tunaongea Yesu yuko.
Na wapi imeandikwa Yesu iko hapa?
His presence all over.
Where? Where is it written?
Where?
Can you give a verse? Where it is written as he is everywhere.
Tupe andiko.
Okay.
No, give a verse. Unajua hapa tunataka evidence. Hii mambo ya jaba hiyo tunaachana naye. Hapa ni evidence, evidence. You give clear evidence.
So unataka
Unaonyesha ukisema inataka ukisema kitu unatoa evidence, clear evidence.
ni
Ndio mtu akitoka hapa, naona watu wameacha kazi zao, wamekuja kukusikiza wewe, wanasikiza mimi.
Sasa
Wanataka wapate faida. Hawataki watoke hapa waende nyumbani bure. Ima watoe faida kwako ama watoe faida kwangu. Ima wapotezwe na wewe ama mimi niwapoteze. Kwa hivyo ukiwaambia kitu unatoa evidence, unasema ni hivi na hivi na hivi. Kama vile mimi nimetoa. Kwa mfano, leta Biblia ile yake. Hebu Biblia hii ni Waislamu wameandika.
hiyo Biblia imeandikwa na pana si Waislamu.
Ni Waislamu.
Hapana.
Ni Wakristo wameandika.
Ni Wakristo wameandika.
Wanasemanga wakiongozwa na Roho wa nani?
Wa Roho Mtakatifu.
Wale waliandika hii Biblia, Roho Mtakatifu anaweza ongoza watu pahali pabaya?
Hapana.
Anakuwa sawa. Sasa hebu tusome kidogo tusikie mambo ya Roho Mtakatifu hapo anasemaje.
Tulia boss, unakuja.
Hebu tuanze na Nabii Musa hapo. Hebu soma Matendo ya Mitume. Naenda New Testament, sisi naenda Old Testament. Kwa sababu mara mingi naona hamtakangi Old Testament. Ngoja niende New Testament. Matendo ya Mitume 15:21.
Inasema kwenye kuandika. Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake,
Tangu zamani za kale Musa, kuna mambo watu wanahubiri mambo ya Musa.
katika kila mji husomwa kila sabato katika masinagogi.
Kumbe kila Sabato maneno ya Musa ilikuwa inapatikana kwa nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Hiyo ni moja, sawa? Twende kwa wapili, kwa Yesu. Na wewe Yesu ulifuata Musa ama kufuata Musa? Hebu tuangalie 14:14 Luka.
Inasema kwenye kuandika, akaenda Nazareti Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Ndio.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Ndio. Endelea 16 malizia.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Hapo. Na siku kafanyaje? Kumbe Musa na Yesu desturi yao ni walikuwa wanaenda kwa nyumba inaitwaje?
Moja. Sinagogi.
Sinagogi ni lugha ya kule Palestine. Mimi sijui. Wewe sinagogi unajua ni nini?
Sinagogi ni kanisa.
Ni kanisa.
Church.
Kuna pahali pote imeandikwa kama sinagogi ni kanisa?
Ni mahali watu wanagather with the same faith.
Okay, nauliza kuna pahali yote imeandikwa? We tulia wewe bwana. Tulia wewe bwana, wewe uko hapo, wewe tulia.
Tulia, utakuja utajibu.
Ngojea swali lako, hata nakwambia wewe utakuja peke yako. Wewe nauliza hivi. Kuna pahali imeandikwa sinagogi ni kanisa?
Sinagogi ilikuwa kwanza, sinagogi ni lugha ya wapi?
Ya huko Middle East.
Middle East. Na sasa mimi niko hapa Kenya.
Huna habari?
Naijua ni kanisa mimi.
Oh, ni kanisa.
Ni temple.
Ni kanisa. Wacha niulize dictionary ya Biblia kwa sababu wale waliandika Biblia neno likileta utata walikuwa wameiweka pale nyuma ya Biblia. Usome hiyo neno ujue tafsiri yake. Na walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akosei. Hebu soma ile neno la nne kutoka juu.
Sinagogi, sinagogi, msikiti wa Yahudi, msikiti.
Maelezo ya maneno imeandikwa. Ni nini? Ala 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 ala, kumbe Musa na Yesu walikuwa wanaenda wapi?
Wayahudi. Sinagogi.
Ambaye ni msikiti ya watu gani?
Ambayo ni nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Ambaye ni nyumba inaitwaje?
Temple.
Hapa inaitwaje kwa Kiswahili, lugha yetu ya Kiswahili ya East Africa?
Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Alipokuja Musa akaenda wapi?
Msikiti.
Alipokuja Yesu akaenda wapi?
Msikiti.
Muhammad naye alipokuja hakukosea, akafuata wenzake manabii, naye akaenda wapi?
Msikiti.
Alienda msikiti gani? Korani 17:1. Kila mtu alikuwa anaenda msikitini. Wewe peke yako tu, ngoja tulia. Wewe peke yako ndio umetoroka. Haya, hebu tuende.
Swali ni
Kunya, ngoja tumalize kwanza.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku mmoja tu kutoka msikiti mtukufu wa Maka.
Msikiti, kumbe Muhammad naye alikuwa anaenda msikiti wa wapi?
wa Maka.
Wa Maka. Kumbe tumepata Musa, Yesu, Muhammad wanaenda pahali ambaye ni nini?
Pali moja. Msikiti.
Ukiona Myahudi Ngoja kidogo, sikoja kidogo. Ukiona Mayahudi kwa sababu kabila ya kina Yesu, wakienda kanisa kila Jumapili, Myahudi ukimuona kila siku ya Jumapili anaweka Biblia hapa kwa kwapa, anaenda kiimba kwa njia, kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda. Huyo Myahudi utamuita nani?
Mkristo.
Mkristo. Ukiona Myahudi kila siku ya Ijumaa amepiga kanzu yake na kofia, anaenda msikitini. Anaenda msikitini, utamuita nani?
Muislamu.
Na hao wote walikuwa, hebu funga kwanza hapo. Tulia kwanza wewe, funga mwalimu wangu. Tunaendelea. Kwa hivyo tumepata hao watu watatu. Musa, Yesu, Muhammad wako wapi?
Walikuwa wanaenda kwa sinagoge ambayo ni msikiti.
Ambaye ni msikiti. Sasa Biblia inasemaje? Hawa watu wa msikiti wanaenda msikiti kivipi? Hata Yesu anataka wewe uende katika msikiti. Biblia inasemaje? 3:11 Luka. Ili na wewe uende msikitini kama Yesu.
Hiyo ni diversion. Hiyo ni diversion.
It's not diversion. Si diversion.
Na moja.
Diversion ni gani? Tunasoma vitabu. Unajua tunasoma vitabu, hataki kukubali haya za vitabu, anataka ile amefundishwa kule ya kichwa.
Endelea.
Unajua nyinyi mnatumia mambo ya kichwa mingi sana.
Akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili
Akajibu akamwambia, Biblia inaniambia kama niko na kanzu mbili nifanyaje?
nampe asiye na kanzu.
Wewe unajua kanzu?
Kanzu ndio hii umevaa hapa.
Ndio nimevaa. Biblia inaniambia kama niko na kanzu mbili nimpatie ule hana nini?
Hana kanzu.
Wewe una kanzu?
Mimi sina.
Sina kanzu. Kwa hivyo Biblia inaniamurisha nikupatie nini?
Hiyo ni story ya Java.
Oh, sawa. Sawa. Sawa.
Hiyo ni Biblia inasema.
Kwani ni nini nasema?
Endelea, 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 endelea.
Kwani ni nini nasema? Kwani ni nini nimesema jameni?
Aya, aya, tuendelee, tuendelee. Unajua hujanipatia,
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kufikia mpaka hapo, mimi naona nikitoa evidence. Wewe kufikia hapo ni maneno tu, naongea maneno tu. Haya, huna pahali unasema umesahau.
Haya inakuja, haya yangu inakuja. Nilisahau moja. Haya.
Kwanza hapo tumeelewana. Tumeelewana. Ndio naona, wacha nikufundishe kitu moja uweze kujua kuanzia leo. Waislamu wako na headquarter tatu duniani. Headquarter ya kwanza ni msikiti wa Maka ambao ulijengwa na Nabii Ibrahimu, na Korani ndivyo inasema. Ukitaka nitakusomea. Ibrahimu na Ismaili wamejenga msikiti wa Maka. Msikiti wa Yerusalemu ulijengwa na Yakobo. Unaona? Unaona, yaani mnamuitaka Jacob. Unaona?
Nafasi
Na msikiti mwingine ni wa Madina. Wako na headquarter ngapi?
tatu.
Headquarter ya nyinyi wa Kristo duniani ni wapi?
Headquarter yetu Jerusalem.
Wapi? Yerusalemu wapi? Pale tu Yerusalemu tuna msikiti. Ile msikiti wa Yerusalemu ndio manabii wote walikuwa wanapitia hapo. Akina Suleimani, Daudi, kwa Suleimani, Daudi, Suleimani na Daudi ndio walitengeneza ile msikiti wakaacha imetengeneza. Na inaitwa mpaka wa leo inaitwa Masjid Aqsa na iko pale Yerusalemu. Pale manabii walikuwa wanakuja kuswalia. Ndio ona Mayahudi wakati waliacha Uislamu, wanataka sasa kubomoa ile msikiti, wanaichimba chini, wanataka kujenga ati temple.
Hebu nifungulie.
Ngoja kidogo utani taratibu ndio nakufundisha. Ndio naona wewe headquarter yako ya kanisa yako iko hapa Huruma. Catholic headquarter yao iko Rome. Anglican headquarter yao iko Huruma.
Hiyo ndio
Amesema iko Huruma. Haya, ngoja kidogo. Kama ni Anglican headquarter yake iko Scotland. Presbyterian Church of East Africa, si ndio? Methodist iko America, SDA iko America. Lutheran iko Germany. Yaani hakuna headquarter ya kanisa yote iko Jerusalem. Kama iko niambie. Kama iko kuna headquarter kanisa moja ambaye headquarter ni Jerusalem pale Yesu alitoka, unitolee. Iko
Iko.
wapi? Sema ni gani hiyo?
Nitakupatia.
Niambie ni kanisa gani hiyo iko Jerusalem headquarter.
Mimi hebu nifungulie Ezekiel.
Ndio naona my friend wakati ya Ezekiel 5 ngapi?
Ezekiel, fungua Ezekiel chapter 5 verse 5.
Haya 5:5. Soma.
Sehemu zote Yesu alipopita au manabii kunakuta misikiti. 5:5. Bwana Mungu asema hivi, huu ndio Yerusalemu nimeweka kati ya mataifa na nchi za uzunguka pande zote, nao umeasi hukumu zangu kwa kutenda mabaya kuliko mataifa hayo, nao umeasi sheria kuliko nchi hizo ziuzungukazo, maana wamezikataa hukumu zangu.
Wacha hapo. Mwenyezi Mungu ameweka Israeli katikati ya mji zote ambazo zinamzungusha.
Sio Israeli.
Jerusalemu, I mean. Si amesema hivyo?
Jerusalemu. Jerusalemu wakati yake ilikwisha. Umetoa kitabu gani ya Ezekiel? Wakati kwanza unaambiwa maasi yao. Wamefanya maasi kuliko watu wote, ama sivyo inasema hapa?
Hapana, sio Jerusalem imefanya.
Rudia. Ni nini? Sikia.
Isome,
Rudia tena.
Inasema kwenye kuandika, Bwana Mungu asema hivi, huu ndio Yerusalemu
irudie hapo. Ehe.
Huyu ndio Yerusalemu.
nimeweka kati ya mataifa
Ehe.
Ameweka kati ya mataifa,
na nchi za uzunguka pande zote, nao umeasi, nao umeasi, nao
Ehe.
Umefanyaje?
Wapi?
Ngoja kidogo. Umefanyaje Yerusalemu?
hukumu zangu,
Yerusalemu umefanyaje?
Ati Jerusalem ndio imeasi.
Imeasi hukumu za nani? Ni Biblia ndio inasema, usikatae Biblia.
Endelea, endelea.
Endelea.
nao umeasi hukumu zangu
Ehe.
Umeasi hukumu za Mungu.
kwa kutenda mabaya kuliko mataifa hayo,
Ehe, endelea kabisa. Ehe, endelea.
Unasikia? Imetenda mabaya kuliko mataifa.
nao umeasi sheria kuliko nchi hizo ziuzungukazo.
Unaona? Haya ni kuasi tu, kazi yao ni kuasi. Wewe ngoja kidogo. Ndio hiyo Yerusalemu unasema baada ya kuasi Mungu alifanya nini? Hiyo Ezekiel ametoa 23:27.
Na
Wewe namna, ngoja sikia, ngoja. Imewekwa katikati lakini iliasi.
ehe.
Imeshaasi, na kama imeasi, ngoja kidogo.
Before ihasi. Ehe.
Ngoja kidogo, tuwe tu kama tunarumbana.
Tuwalumbani ni
Kwanza imesema vizuri. Na wewe ndio umekuja na hiyo aya. Tukaisoma. Hiyo verse ndio umekuja naye.
mimi ndio
Tukaona ile mji imeasi, wameasi kuliko mataifa yote, wameasi Mwenyezi Mungu. Baada ya kuasi, Mungu alisema nini? 23:27.
23:27 inasema hivyo ndivyo nitakavyoukomesha usherati wako na uzinzi wako.
Unasoma gani?
23:27
23:27.
Ezekieli
Ezekieli 20 na ngapi?
23:27
23:27.
27.
Hivyo ndivyo ndio.
23:27
Acha niangalie hiyo verse. Unajua hiyo verse mimi naisomaga kila siku. 27, hebu angalia 27 23. Kwa hivyo hapo tumeelewana. Hiyo mji kwanza Mwenyezi Mungu amesema imeasi kuliko miji yote. Sawa? Kwa hivyo
Kwa hivyo unasema ya kwamba hizo manini zote ni msikiti.
ni msikiti zote.
So what is your main theme hapa? So Christians ni Muslims.
Christian si Muslim.
Na ehe.
Nyinyi ni watu wa Paulo.
Sisi ni watu wa Paulo.
Paulo ndio aliwaletea Christianity.
Wapi inaonyesha Paulo ndiye alileta Christianity?
Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 4:15.
Kama sio na swali
Sikia, mimi nataka ushahidi. Mimi naongea na ushahidi. Mimi sitaki kuongea kuropokwa tu. Paulo ndiye amekuletea. Hebu sikiza.
Inasema kwenye kuandika, kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi.
Aha. Hamna baba wengi.
Maana mimi ndimi nilewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Aha. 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 Aliyowazaa ni nani? Rudia andiko.
Mbona tunakuwa contradicted? Hebu soma hiyo kitu.
14.
Soma, soma.
Hebu isome vizuri.
Soma vizuri.
Inasema kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo,
Ehe.
Aha.
Mna walimu 10.
walakini hamna baba wengi.
Ehe.
Ehe, ambao mimi ni mmoja.
Maana
Si baba we,
Ehe, aendelea.
mimi
Ehe.
Ndio ni
ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Katika Kristo nani?
Kristo
nani aliwazaa?
Sasa Paul alikuja kuweka Ukristo.
Nani aliwazaa? Nani aliwazaa?
Yesu Kristo
Rudia andiko.
Inasema kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi.
alikuja sasa kumalizia. Ehe. Ehe.
Maana mimi ndimi niliwazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Nani aliwazaa?
Kwa njia nani aliteremshiwa Injili?
Ngoja kidogo.
Nani aliteremshiwa?
Nani aliwazaa? Katika njia ya Injili. Nani aliwazaa?
Haina shida.
Paulo alipewa
Aliyewazaa ni nani? Si useme, mbona unaogopa kusema?
Ni Yesu Kristo. Nani alizalisha Paulo kuwa nani alizalisha Paulo kuwa Mkristo?
We, Matendo, ngoja, Matendo ya Mitume. Ngoja kidogo. Ukikataa hiyo ziko nyingi tu. Ukikataa hiyo naenda kwa nyingine. 11 11:26 Matendo ya Mitume.
Mimi ndimi niliwazaa, mimi Paulo
Ngoja kidogo, taratibu tu. Tulia, tulia, tulia.
kwa njia ya Ukristo, kwa Yesu Kristo.
Ngoja kidogo, ngoja, sikiza hapa.
Si Paulo anasema hivyo wewe?
Mambo iko hapa. Angalia hapa, naomba uangalie hapa. Najua una maandiko. Kwa kuongea utaongea sana, lakini maandiko huna. Soma 11:26.
Ehe.
Sikiliza tu. Inasema 11:26. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Aha. Unaanzia ngapi?
Nianzie 25 mwalimu.
Anzia 25. 10 Matendo ya Mitume 11:25.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Huyo ni Sauli alikuwa anaitwa Paulo baadaye. Haya, sikia.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Wakakuja Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na
Wakifanyaje? Na wanafunzi
wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Wapi? Kwanza, for the first time. Kumbe watu wa wanafunzi kuitwa Wakristo mara ya kwanza ni wapi?
Ni Antiokia.
Antiokia ni Yerusalemu.
Hapana.
Antiokia iko wapi?
Antiokia.
Turki huko Turkey. Kumbe nyinyi mliitwa Wakristo kwanza nchi gani?
Sikia. Haina shida.
Nchi gani? Usikatae.
Tuliitwa mimi niliitwa Mkristo nchi ya Kenya.
Usikatae Biblia.
Ati
Waanzilishi wa mwanzo waliitwa hiyo jina wapi? Walipewa hiyo jina wapi?
Uturuki.
Kwa hivyo jina iko mbele Yerusalemu, lakini ilipeanwa wapi?
Uturuki. Wakati wa
Na ngoja kidogo. Na Yesu hakuwa wapi?
sasa si ameenda, ni kama umekuja kulaunch kama tuseme example.
Anyway, ngoja kidogo.
Tuseme
Ili tusishinde hapa tukiongea zaidi sana. Fanya hivi. Hebu nitolee hapa, chukua Biblia hii unitolee Yesu alikuwa wa dini gani?
Yesu alikuwa Mkristo.
Haya, toa andiko. Hiyo tu.
Nitakuletea andiko mimi, nitakuletea.
Haya, toa sasa hii.
Yesu alikuwa Mkristo baba.
Toa andiko.
Hiyo ndio mimi najua.
Na hiyo andiko una.
Andiko nitakuletea mimi najua.
Uniletee kesho.
Na lazima nitakuletea.
Na ile nyingine nimekopesha na hujanilipa.
Na si hata moja umesahau, ime replace.
Haya, wachukue swali lingine. Wachukue swali lingine. Haya, sawa, poa. Achukue. Wewe ulikuja kuwa mbele ya huyu? Eh? Ukienda kwa nyumba ya mtu, unaenda unasema we, niletee chai hapo, umeshakaa chini hata hujakaa chini umeshaleta chai.
Naona mandazi huko.
Hiyo si sawa. Tunasalimiana, tunajuana, mimi sikujui, wewe unijui. Labda unanijua kwa sababu mimi mwalimu niko kila saa hapa. Mimi kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki. Na wewe unaitwa nani kakangu?
Chalo.
Chalo nani?
Mtua.
Chalo Mutua. Eh?
Eh.
Oh, mwa. Nata yu.
Neza vyo.
Nini sasa? Haya, leta swali lako.
Sasa nilikuwa naulizia hii Biblia na Qur'an. Nitajuaje hizi vitu ni za ukweli?
Wewe unasoma gani katika hizo mbili?
Mimi sisomangi hizo. Sasa utakuja kuniambia mambo ya Qur'ani. Kwanza Abrahamu alikuwa kabila gani?
Abrahamu. Abrahamu amezaliwa katika nchi ya Iraq. Iraq ni watu gani wanaishi huko?
Sijui.
Ni Waarabu wanaishi huko.
Waarabu. Sasa utakuja kuniambia habari ya Waarabu aje na mimi ni Mkamba?
Oh. Okay. Okay, umeenda shule?
Si ndio?
Umesoma? Umesoma subject inaitwa English?
Si ndio?
Kwa nini unasoma subject ya wazungu na wewe uko hapa na wewe ni Mkamba?
Hata mimi nilijiuliza, nilijipata kwa sura tu.
Hey. Sasa wewe, kwa hivyo wewe hutaki mambo ya nje
Hata niliacha masomo kabisa.
kabisa. Kwa hivyo sasa and how sasa una survive aje yani?
Mimi natumia Kiswahili tu. Unasikia niko sawa?
Kiswahili. Kiswahili ni Kikamba.
We are related. Ni Kenya, iko hapa Kenya, si
Kiswahili ni lugha imetokana na Waarabu.
but iko Kenya.
Kiswahili imetokana na Waarabu na Bantu.
Na Bantu, na mimi
Ni Kiswahili na Bantu. Ngoja kidogo. Kwa hivyo mandugu zako kama unaongea Kiswahili ni akina nani?
sinyao Mabantu.
Na hao wengine kabila hiyo nyingine ni gani?
Hiyo Waarabu.
Hiyo ni mandugu zako.
Sawa, ni madugu.
Ni mandugu zako sababu unaongea lugha yao, unasema hutaki Kikamba, wewe unataka lugha ya nini?
Yeah.
Sasa unatakaje? Hebu niambie unatakaje?
Si ndio nilikuwa nakuuliza, nitaamini aje hii maneno unaniambia ya Abrahamu, sijui ati msikiti, sijui nini.
Sasa wewe ngoja.
Inaweza kuwa ni stories za jaba.
Nauliza hivi.
Kitu ya kwanza uniambia niache ile mila yangu, nianze kufanya kama Abrahamu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja.
Itawezekana?
Wewe kwanza tulia tu kwanza.
Wewe ni dini gani kwanza? Wewe una dini?
Yeah?
Kula.
Sio Mkristo na sio Muislamu.
Mimi sina
Wewe una dini, wewe nimekujua. Wewe una dini, wewe si Mkristo na si Muislamu.
yeah.
Sasa tunadini na hivi.
Oh. Na mtu ambaye hana dini unasikia huku Kenya kitu namna gani?
Ati pagan.
Ule mtu ambaye hana dini Kenya hii, huyo mtu si Mkristo, si Muislamu, si Baniani, si Shinto. Kwa hivyo anaitwa nani Kenya?
Pagan.
Oh, kwa hivyo yeye ni nini?
Hiyo maneno ya Kiingereza sijui. Wewe ndio unaniita hiyo.
Na Kiswahili tunasema ni mkosa dini.
Mkosa kabila.
Mkosa dini?
Mkosa dini.
Kwa hivyo wewe una dini?
Mimi sina dini.
Oh. Sasa unatakaje?
Sasa mwacha mila ni mtumwa. Unataka nikuwe mtumwa kwa Waarabu?
Mila Mila yako ni gani?
Mimi mila yangu si niyo Kikamba.
Ah, Wakamba wanasemaga Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Eh?
Mungu ni mmoja.
Mungu wa Wakamba ako na mtoto?
Eh.
Eh?
Wanajuana.
Wanajuana na nani?
Si kuna mtoto wa Mungu?
Anaitwaje?
Huyo mtoto wa Mungu wa Kikamba anaitwaje?
Kuna Mombi na kuna Mulungu.
Mumbi na Mulungu.
Eh. Na mwatu wangi. Nywangi. Mombi, Mulungu, mwatu wangi.
Sasa hii mambo ya huyu ni mzito. Angalia, fanya hivi. Tufanye hivi. Wewe fanya hivi. Mimi hii advice ningekupatia kwa sababu wewe ni mtu wa, nimeona ni mtu wa mila na nini.
Huyu kiboko.
Unataka dini ama utaki?
Sasa kwa nini unitoe kwa dini yangu uniweke kwa dini yako?
Oh, sitaki kukutoa. Unasema Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Ulijuaje?
Lakini unasema ako na nani?
Kuna
Ana bibi?
ati bibi. Mimi sijui, lakini najua kuna majina tatu natumia. Kuna Mumbi, kuna Mulungu
Mulungu ni nani?
na kuna Ngai.
Oh,
Ngai.
Eh.
Haya, na Mulumbi, Mumbi, Mumbi ni mwenye kuumba,
Mumbi ni mwenye kuumba. Ni mwenye
Eh.
si ndio?
Eh.
Na Ngai?
Sijui wao ndio wanajua maana yake.
Ah, fanya hivi basi. Kwa sababu naona wewe mambo yako ni mazito. Wewe fanya hivi. Huyo Mungu unajua, huyo Mungu unasema unamjua. Basi uamini Mungu ni mmoja tu aliumba hizi vitu zote. Kama hutaki hizi dini zingine basi uamini na usiseme Mungu ako na mtoto, sababu Mungu hana bibi na hazai. Unasikia? Usemage ati Mungu huo akamba ati akona ati na mtoto, hapana, hawezi kuwa na mtoto kwa sababu Mungu hazai moja, lakini hazai na hana bibi.
Mungu ni mmoja
Ukae na hiyo imani ya kwamba Mungu hazai, hana bibi, anakuwa peke yake.
peke yake.
Ukishajua hivyo mambo mengine tutaongea. Unasemaje? Si ndio hivyo?
Eh, lakini usinitoe kwa dini yangu.
Haya, sikutoi.
Ukiingia huko hakuna kitu tutasaidia.
Naam. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki, na wewe?
Geoffrey Juma.
Eh?
Geoffrey Juma.
Jafari Juma. Jafari Juma. Haya. Jina langu nimeshasema kitambo, wewe unaitwa nani?
Geoffrey Juma.
Jafari Juma. Swali gani unataka kuuliza Waislamu jioni ya leo?
Kwanza hata ni
Hala, kwa sababu kwanza sasa hivi tumebakisha miezi si mwezi, tumebakisha siku kama mbili ama tatu tuweze kufunga Ramadhani. Na ningetaka leo Geoffrey, nyinyi wa Kristo mnieleze mnafungaga namna gani? Leo ningetaka mnieleze Biblia imewafundisha muwe mnafunga namna gani? Sababu mnaona sisi tunafunga tu. Ningetaka na nyinyi leo mtuambie mnafungaga namna gani? Sheria yenu ya kufunga iko vipi? Haya, uliza swali lako.
kwanza kama sijauliza swali, wacha nikujibu Mungu ana mwana. Qurani
Mimi sijauliza sasa, unajibu swali la nani?
Hujaulizwa.
umejua
Swali hujauliza, usiulize swali la mtu mwingine. Usiulize swali la mtu mwingine.
Uliza swali lako.
Siulize swali lako lile nimekuleta.
Ili tusio tunamsengenya.
sawa, swali ni moja tu.
Kwa sababu utakuwa unadhalilisha yule mwingine ambaye alikuwa hapa.
Ni sawa.
Yule mtu na swali lake. Haya, swali lako ni gani?
Nauliza tuna mtu anaitwa Abraham.
Aha.
Kuna mtu anaitwa Musa. Hao ni watu, kuna Yesu. Na hata kuna wale wengine kina Isaka. Hawa watu walikuwa mitume, tuseme walikuwa mitume kwa Mungu, si ndio? Na lolote ambalo wangefanya wangetuambia, wangetuarifu nasi pia tufanye, si ni ukweli? Nataka mniambie Abraham, Musa na yule anaitwa Isaac, Yesu, je, walikuwa wa dini gani?
Sikuwa dini gani?
Na kabla hujajibu, na ukijibu unipeleke mali ambapo anasema mimi ni Muislamu na juu nimetumwa na Mungu nanyi muwe Waislamu. Abraham, Musa na Isaac.
Kwani unapimia manabii wa Mwenyezi Mungu vile watasema?
Naam, umejua hao ni watu.
Ngoja, manabii huwezi wapimia vile watasema.
No, ni ukweli.
Wewe huwezi, ni kama saa hii hapa. Wewe unaweza pimia, kwa mfano unaweza pimia, unaweza kwenda pale kwa chifu umpimie vile atasema.
Okay, sawa, wacha nikujibu.
Unaweza?
Unataka kutumia
Sitapimia.
Huwezi kutumia hizo terminology ate aseme vile wewe unataka wewe mwenyewe.
Sikiza.
Vitabu hasemi vile unasema.
Sikiza, sikiza. Nimeanza vipi? Hawa ni mitume kutoka kwa
Wacha niko sawa. Umesema vizuri. Unasema nikuthibitishie walikuwa Waislamu waje. Na ujue swali linaenda kati kwa kati. Mimi nadhibitisha na wewe unadhibitishia. Sawa, tuelewane hapo? Deal done.
Sasa umenipeleka juu kiasi, ungenisikiza kidogo.
Adhibitishe na udhibitishe.
Ngoja, angenisikiza kidogo.
Haya.
Nimeanza kwa kusema hawa ni mitume. Kumbuka Abraham tumeona vile anatembea.
Tunajua wote ni mitume.
Sawa, tunaona njia zake zote. Lazima angetuarifu kama ana dini, angetuambia nanyi vile mimi nimetembea, ninaenda dini fulani, nanyi muende dini fulani, ambayo atasema yeye Muislamu, yeye mwenyewe. Kwa hivyo thibitisha kwa kuniambia yeye anasema yeye Muislamu.
Ngoja kidogo. Kwani wewe personally Ibrahimu alikuwa dini gani? Na Yesu na Musa?
Kulingana na mimi, hawa watu unaona Musa, Abraham, tuseme hata yule Yesu, wote hawa watu hawana dini. Kwangu mimi ni sisi unaona sisi baada ya wao sisi wanadamu sasa after wale mitume ndo tumekuja na dini, sijui wa Kristo, Waislamu, lakini wao wenyewe hawakuwa na dini.
Oh.
Maana wangekuwa na dini wangetuarifu.
Oh. Okay. Wewe una dini wewe?
Mimi nina dini, Mkristo.
Ulitoa wapi?
Si
Manabii wasema hawana.
okay.
Tuachane na mambo mengine. Wewe hiyo dini ulitoa wapi?
Nitakujibu jinsi vile mimi ni Paulo ni okay, vile mnasema ndio anaanzisha anaenda kulaunch nini Ukristo.
Haya, nijibu.
Mimi nilifuata Ukristo maana naona Yesu anapatizwa, hata mimi
Wachana na Yesu, umesema Yesu hana dini. Wewe wachana na Yesu kabisa. Wewe wachana na Yesu kabisa. Usimuingize hiyo mambo yako yote usimuingize hapo.
nabatizwa.
Umesema hana dini.
Okay.
Wewe mweke kando.
Ni sawa.
Si umesema watatu hawana dini. Haya, hii yako ilitoka wapi?
Hujanisikiza vizuri. Nimetaja Abraham ni
Ulitoa wapi na unipe andiko? Hebu patia Biblia hii. Patia yeye.
hata niko nayo.
Uko naye?
Niko
Haya, ya simu. Haya, tutolee pali yako ilitoka. Tusome watu
ni Antiokia, hata ushasoma. Si ni Antiokia
andiko gani?
ya Paul.
Gani hiyo andiko gani? Ni andiko gani? Namba gani?
Ni Matendo ya Mitume I think
Ngapi? Sema tu usione haya.
3:16 ama ni?
Usione haya, wewe sema tu.
Usimwambie. Wewe unaongozwa na Roho Mtakatifu, usiongozwe na Roho. Haya. Tolee hiyo andiko.
Ngapi? Ni ngapi? Ni ngapi?
Ni Matendo ya Mitume.
Ngapi?
Ngapi brother meni?
I think 3:16. Hebu nisomee.
Matendo ya Mitume 3:16. Haya, soma.
Sijui ni hiyo.
Kwa hivyo roho imekuchenga hapo.
Lakini bora ilianzia Antiokia. Lakini sinaelewa ilianzia Antiokia na Paulo ndo anasema mwenyewe.
Andiko gani?
Kwa andiko hujui, wewe unadandia ile kitu nimesema.
Lakini
Lakini hata nimekuuliza ile andiko nimesoma, hata hujui ni gani.
umejua ndio umefanya zikapotea.
Na hata nikafanya akili yako ikapotea.
Umesema tatu ngapi?
Juu unanipe ngoja.
Na nini?
Ungenipeleka tu polepole ningekuelezea.
Mimi nakupeleka pole pole, kuna mtu anaenda pole pole kuliko mimi. Mimi natoa evidence na kueleza, naeleza watu. Wewe ngapi?
Tatu ngapi?
Hapana. Sawa tu.
Mimi siwezi kukuambia.
Sawa. Okay, mimi ni Mkristo tu.
Hivyo tu. From nowhere.
Mimi ni Mkristo.
Kwa kutoka kwa hewa.
Sawa, mimi ni Mkristo. Hivyo tu. Lakini kitu nilikuwa nataka tu kujua ni Abraham alikuwa ni wapi
Haya, sikiza sasa no,
yeye mwenyewe alituambia.
ngoja kidogo. Wewe huwezi kulazimisha kitabu iseme vile wewe unasema.
Kurani imekuja miaka 601 after Yesu amekufa. Hawa watu walikuweko nyuma. Kwa hivyo wangetuarifu kabla ya Muhammad kuja na vitu ya kuitwa Kurani ama namna gani? Si wangetuarifu?
Wangekuarifu kwa kitabu gani?
Si ndo nakwambia
Wangekuarifu kwa kitabu gani?
kama ni Musa kuna Torati.
Iko wapi Torati?
Siko kwa Biblia.
Hebu nitolee Torati, mpatie. Anipatie Torati ya Musa.
Torati ni Deuteronomy.
No, ngoja kidogo.
Whatever.
Nitolee.
Kwani Torati ni nini? Law books.
Musa alipewa kitabu gani?
Tutolee.
Torati, Taurati.
Torati. Musa alipewa kitabu kinaitwa Deuteronomy.
Sasa toa andiko lenyewe hapo hapo hapo.
Bwana.
Ngoja, Deuteronomy ni lugha ya Kigiriki. Musa alipewa kitabu kinaitwa Deuteronomy.
Okay.
Musa alipewa kitabu kinaitwa Numbers. Malaki 1:14 ama Malaki 1:4. Hii bwana wachungaji kuchenga watu.
Au mtafute mchungaji labda.
No. Lakini mjanijibu swali.
Ita mchungaji akusaidie.
4:4 Malaki.
Mjanijibu swali.
Ikumbukeni Torati ya Musa.
Angalia Biblia inakwambia ikumbuke nini?
Torati la Musa.
Kwa hivyo kitabu cha Musa kilikuwa kinaitwa nini?
Ni Taurati.
Sio Deuteronomy.
Ai, ni sawa.
Deuteronomy mlitoa wapi?
Ni sawa.
Numbers, sijui kutoka wapi?
Ni kutoka wapi?
Unajua, okay.
Namba
Hii ni mambo iliwekwa na watu.
ni hesabu za nini?
Musa hakuwa na vitabu tano, Musa alikuwa na kitabu hii only one.
Unaona
Mwanzo.
Na ndio naona Yesu akiongea mara mingi katika Biblia anasema, anaambia Mayahudi, ikumbukeni Torati ya Musa. Yesu hakuwa anasema ikumbukeni Deuteronomy ya Musa ama ikumbuke Kutoka ya Musa. Alikuwa anasema ikumbukeni Torati ya Musa. Ilikuwa ni one book. Torati ilikuwa ni one book, Injili one book, Zaburi one book, Quran one book.
Hapana. Taurati mimi najua ni Leviticus, Numbers, Deuteronomy.
Hiyo ni yako. Hiyo ni yako hiyo. Hiyo hakuna kitabu kama hiyo.
Musa alikuwa wakati wa Adamu.
Hakuweko.
Sasa alitoa wapi habari za Adamu sasa kama ni kitabu ni cha kwake?
Okay, Muhammad alitoa wapi habari za Yesu?
Mwalimu yupo.
Uliza mimi. Wacha kuuliza mwalimu wangu, uliza mimi, mimi niko hapa. Haya, uliza na uongee watu wasikie, wakusikie.
Ulikuwa na Okay.
Wao watu wanataka faida.
Yeye ameniuliza,
Si hata kuuliza wewe ndio unafaa kuniuliza mimi, si huyu.
Mwalimu yuko hapa.
si swali langu hujajibu.
Sasa ulikuwa unataka nikujibu, unataka nikujibu namna gani? Swali la Ibrahimu nimejibu na nimetoa aya za kwa Korani, hatuwezi rudi pale. Na ulikuwa unasikizwa kama umekaa pale chini.
Sawa, nilete swali lingine basi.
Ah, leta swali lingine.
Si ndio? Je, Mungu ana mwana? Hilo ni swali bado. Sasa wacha nilete swali lingine.
Mungu ana mwana? Haya. Leta Korani.
Hata tutaisoma pia.
6:101. Mungu ana mwana. Haya.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Yeye ndiye muumba mbingu na ardhi. Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Korani inasema Mungu hana mwana kwa sababu hana bibi yeye.
Naam.
Wanadamu ndio wanazaa na wanyama, lakini Mungu hazai.
Hebu soma Qurani yenyewe 4:171.
Nne.
171.
101.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Kabisa.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alompelekea Maryam, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine. Niendelee.
Endelee.
Basi mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme tatu. Jizuieni na itikadi hiyo, itakuwa bora kwenu. Bila shaka Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu, ni mbali na utakatifu wake kuwa ana mwana. Ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, na Mwenyezi Mungu ni mlinzi wa kutosha. Mwisho wa aya.
Tunaweza soma yangu hii.
Ate yako ya simu. Kwani hizi ni Korani, hii ni original.
No, tusome tu.
Soma. Gani hiyo nataka kusoma?
Ni ile ile tu.
Ah, ile gani? Ah, toa, leta hiyo, toa yako tuone.
4:171.
Soma.
Hata tujue ni Korani umeandikwa na nani.
Huyo ndiye ako na sauti atasoma.
Hii tunaangaliaga sisi. Sio katuletea mambo mengine hapa tofauti. Najua hizi vitu za mtandao.
Na tuambie mwandishi wa hiyo hapo ni nani?
Mwandishi hiyo umetolea ni andiko na nani? Hii imeandikwa mpaka mwandishi na nani ameandika?
But iko tu sawa, ni tafsiri tu.
Na umejuaje iko sawa?
Iko sawa aje na wewe si Muislamu? Utajuaje iko sawa?
Hata ile yenye amesoma iko sawa, ni ile pia nataka nisome hii.
Hizo hapo zina makosa mengi. Soma hiyo.
Unasoma mwenyewe?
Sauti, sauti.
Una sauti haya.
Sauti.
Unataka sauti? Enyi watu wa kitabu, msipite mipaka katika dini yenu, wala msiseme Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Hakika Masihi Isa mwana wa Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na neno lake tu alilompelekea Maryam, na ni roho iliyotoka kwake. Basi mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume wake, wala msiseme utatu. Komeni, itakuwa kheri kwenu. Hakika Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu, ametukuka yeye kwa kuwa na mwana. Ni vyake vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi.
Ametukuka yeye.
Nani?
Kwani ni Kiswahili ngumu?
Yaani wewe umechanganyikiwa, hata kama mimi nimechanganyikiwa, wewe umechanganyikiwa kuliko mimi.
No.
Kabisa.
Hapa Kiswahili
Kama mimi nimechanganyikiwa, wewe uko kwa bahari, wewe umezama kwa bahari.
Aje.
Kwa sababu sasa haya wametoa. Tuambie watu umetoa kwa niaba gani?
Ametukuka yeye kuwa na mwana. Kwani? Mimi ndio naelewa.
Bwana, nini bwana? Kitu iko wazi inasomwa, unataka kuongeza mambo yako?
Soma vile nitafsiria basi.
Imesomwa yani tafsiri nini na imeandikwa na Kiswahili.
Kiswahili hichi mdogo kakaangu.
Kwani ngoja. Ndio hii. Mungu ni Mungu mmoja tu. Ametukuka yeye na kuwa na mwana. Kwani hapo
Ametukuka yeye kuwa na mwana.
Hii maana ya kutukuka ni kwamba hana utukufu. Maana yake ni linaondoa lile swala la mbele kule ya kwamba Mwenyezi Mungu ya kwamba ana mwana.
Kusema na mwana.
Mwenyezi Mungu ametukuka kutokuwa na hizo vitu.
Nimeenda.
Ati kutukuka ni?
Ametukuka Mwenyezi Mungu.
Yaani Mungu ni mtakatifu. Haya, pumzika, mwache mwache apumzike.
Ngoja, kutukuka ni?
Ah, mwache apumzike. Haya, wacha chukue swali lingine.
Kutakasika Mwenyezi Mwenyezi Mungu kutokuwa
Wacha chukue swali lingine.
Angalia.
na mwana.
Wacha.
Kutukuka kwangu mie vile naelewa ni kutakazika. Ametakazika na kuwa na mwana.
No, sio kutakasika.
Haya, kaa hapo, kaa hapo.
Ya, amesema ametukasika.
Sasa ngoja kidogo. Hebu ngoja, ngoja kidogo. Hebu watu maliza hii issue. Wewe kuja, kuja, kuja hapa. Kuja hapa.
Ngoja.
Ngoja nikumalizie.
Mimi ni mwalimu wa Kiswahili bwana.
Ngoja, wewe mwalimu wa Kiswahili? Ah, hata ni mwalimu wa Kiswahili huyu. Huyu. Walai kama wewe ni mwalimu wa Kiswahili ndio watoto wanaanguka Kiswahili kwa shule yako. Hawezi pita Kiswahili kwa shule yako.
Tuma.
Kama ndio mwalimu wa Kiswahili.
Elewa.
Haya. Wewe umetoka wapi naye?
Okay, Sheikh Hassan.
Haya.
Huyu alikuwa anasoma ametakasika, sijui alikuwa ameiona wapi. Sio kutakasika, maana yake ni kutukuka. Kutukuka na kutakasika ni vitu viwili tofauti.
Najua Kiswahili, anasema najua Kiswahili. Kiswahili watu wanajua Kiswahili hapa. Tena zaidi. Tena zaidi. Na pasta leo ameingia mitini, pasta sijui kwa nini ameogopa kuuliza swali. Na alikuja na moto. Hapo akaa chini pale. Wala nimalizane na huyu kwanza. Ngoja kidogo. Wewe ulisema ulikuja kitambo. Haya. Yes, kwa majina unaitwa nani kaka?
Ananiita Wambua.
Wambua. Wambua, swali gani nataka kuuliza sisi Waislamu?
Hebu nisomee 12:19 Qur'an.
12:19 Korani. Ile ni ile maswali mnafundisha na Wasabato. Leta hiyo swali hapa. Hiyo swali nasikia unauliza hiyo swali kila wakati nasikia unauliza hiyo swali. Una swali lingine? Ukija hapa swali ni hiyo tu.
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ukafika msafara karibu na pale kisimani, wakamtuma mteka maji wao, naye akatumbukiza ndoo yake.
Unataka maelezo?
Maelezo.
Ungesema, si mimi nilikuwa najua ulikuwa unataka maelezo.
Nilikuwa nataka asome hii.
Soma maelezo.
Asome maelezo.
Soma maelezo. Kuuzana ilianza zamani. Sana kwa hiyo andiko.
Unaona? Kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Uislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Halafu wakausingizia Uislamu kuwa ndio uliokuja na kuuza watu.
Ndio alikuwa anauza watu.
Sasa
Hoja.
yaani kuuzana, unaona kuuzana kulikuwa zaidi ya miaka 4000
Sogea hapa mbele, acha uoga.
Kabla.
kabla ya kuja hii dini ya Kiislamu hii yenye huko sasa. Kabla hii dini ya Uislamu ikuje, kulikuwa dini hawa watu walikuwa hapo nyuma walikuwa wa dini gani?
Sio kuanza, kuja. Sasa kuja kutoka wapi?
Alitoa wapi Muhammad?
Hebu rudie hiyo andiko tena. Unajua nyinyi kazi yenu kukoroga watu hapa.
Ina maana kuja, kitu kikija, ina maana kuna kiko sehemu nyingine, sehemu nyingine ndio hakipo. Lakini kuanza ni jambo lingine. Hapa maelezo yanasema kuja, ina maana lilikuwa sehemu nyingine, hapa ndio haikuwepo. Lakini kama ni kuanza,
Katika Maka hakukuwa na Uislamu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio wa kwanza kuleta Uislamu pale kwa Waarabu. Waarabu walikuwa wameshasahau mila za Ibrahimu, wakasahau mila ya Ishmaeli na Isaka, wakasahau wote hiyo mila wakasahau, wakawa wanaabudu masanamu. Sasa Mtume Muhammad amekuja kuleta Uislamu tena, kuwarudishia ile Uislamu ambayo ulikuwa kwa zamani,
kamata pale
Yaani
sababu ile msikiti ulikuwa pale, akawarudishia ile Uislamu ambao waliuacha zamani.
Muhammad akawarudisha andiko.
Kwani umeambiwaje?
Umesema,
Umeambiwaje? Umeambiwaje? Kwani umeambiwaje hapa?
hebu arudie andiko.
Rudia hiyo maelezo.
Unaona, kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja, sio kuanza, kabla ya
Ehe.
Sio kitu imeanza.
Kuja.
Kuna kitu ya kuanza na kuna kitu ambayo ya kuja.
kutoka wapi?
Ni kitu kimekuja.
Ina maana kitu kiko sehemu nyingine, hapa ndio hakijafika tu bado, lakini kiko sehemu nyingine. Lakini kama ni kuanza ni jambo lingine.
Haya. Sasa hiyo miaka 4000, hiyo miaka 4000. Watu walikuwa wa dini gani kabla hii Uislamu kuja hapo? Mwalimu anasema ulikuja.
Baada watu walikuwa Waislamu, alafu wakawacha Uislamu. Watu wa Yerusalemu walikuwa Waislamu, wale Mayahudi walikuwa Waislamu, na wale walikuwa wakati wa Ishmaeli walikuwa ni Waislamu, lakini wakaacha Uislamu, wakawa wanaabudu masanamu. Hakukuwa na dini wakati hiyo, hakukuwa na dini kabisa. Hata ukienda Yerusalemu hakuna dini, kila pahali hakuna dini.
Haya, hebu nipatie
Ngoja my friend, ngoja kidogo. Kama unataka kuuliza
mwache, achana.
wacha nimnyamazishe ndio anyamaze vizuri. Hawezi nyamaza.
Hawa ni weupe.
Hawezi, sita kipiga kelele hapa. Mbona nipiga kelele?
Hao wapiga makelele tu.
Yaani watu wa Arsenal.
4:9 Mhubiri.
Hatari sana hii. 4:6 nasema Eli konzi 4:6 4:9
Ngoja, unatoa ngapi? 4:9. 7 7 9.
7:9 7:9.
Roma.
Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako,
Sikia vile Biblia inakwambia. Sababu naona umekasirika umekaa hapo chini.
maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu.
Kumbe mtu ukasirika kasirika ni nani?
Maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu.
Biblia inasema hasira inakaa kwa mtu mpumbavu.
Wapumbavu.
Kwa hivyo acha hasira.
Lakini imesema wapumbavu. Huyu ni mmoja.
Wapumbavu.
Haya.
Sasa inatakana
Mimi nilikuwa nasema nimnyamazishe na Biblia kwa sababu naona ananisumbua hapa.
Sasa hiyo nataka najua
Anapiga kelele tu. Haya, leta swali. Leta swali, weka swali, leta swali. Ndio tuende kwa mtu mwingine.
hiyo Korani hiyo 12:19 maelezo yake inasema kulikuwa miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
Tumalize tuende kwa mtu mwingine.
Nikauliza hivi, kabla dini ya Kiislamu ikuje, hawa watu walikuwa huko walikuwa wa dini gani?
Hawa watu walikuwa huko mbele na kina nani?
Eh?
Hawa watu walikuwa huko mbele ya Muhammad na kina nani?
62 62 Korani. Nikujibu na hiyo sasa.
262. Niko najua utaenda huko. Hata huko huna chance bado.
Haya, msome.
Soma.
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ye katika walioamini mitume ya zamani huko na walioamini mitume wa zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai,
Huko. Soma hiyo. Ngoja.
Endelea.
yeyote miongoni mwao atakaye muamini Mwenyezi Mungu sasa kama anavyosema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. Je, wewe ni Mkristo unafuata Nabii Muhammad?
Shida ni nini hapo?
Yaani Wakristo na Wasabai. Sio si andiko imesoma.
Watakaomwamini Mwenyezi Mungu kama na
Si mambo na kuamini, tuko hapa juu.
Narudia tena,
bwana, hebu rudia andiko, soma andiko.
sikiliza kwa makini.
Soma
Sikiza kwa makini andiko.
Katika walioamini mitume ya zamani huko
Na ndio tumesema hapa Kiswahili. Unajua Kiswahili? Unajua Kiswahili. Ngoja Jatero, ngoja kidogo.
Jatero,
Unajua Kiswahili kilianzia huko pwani. Ikapanda hivi ikaingia bara. Ikapitia kwenye kwa ziwani wewe Ukambani. Mnasema Malikuya.
Maleko.
Haya. Ikapanda ikakuja kwa Wakikuyu.
Sasa wewe bado
Ngoja kidogo, ikakuja kwa Wakikuyu. Wakikuyu wakitaka kusema kitu wanasema bili. Baada kusema mbili wanasema mbili. Ikaenda hivyo, ikaenda Kisumu, ikatoka hapo ikaingia Uganda, ikafika Kongo, ikazikwa.
lakini mwalimu
Kiswahili kwa hivyo, kwa Kiswahili si lugha yetu.
hata ni heri Salimu akuje bana.
Oh, unataka Salim? Unataka Salim? Haya, Salim njoo. Anasema hanitaki mimi.
Sasa ananipata
Haya, wacha nikupatie huyu. Najua mimi ni kijana mdogo. So wacha nikupatie mzee.
Sema tu anakuogopa bure,
yaani umemwogopa mwalimu hivi hivi tu.
anaogopa mwalimu bure,
bana, najua bana ajibu swali anahepa.
anataka wanafunzi.
Bana.
Sasa anaogopa mwalimu bure. Hasa ndio mwalimu wetu hapa. Ehe, lete hoja yako tuisikie.
Sasa
Anamuona Jatelo hapa amewadia. Ehe, lete swali yako tuisikie.
swali lilikuwa hapa 12.
Kama umemalizana swali usirudie swali.
Fanya hivyo.
Sikiza vizuri.
Kuna kitabu wako hapa hivi inaitwa ile Biblia ya Kiafrika.
Iwe ya Afrika iwe ya Kizungu.
Nataka hiyo sasa iwekelewe hapa.
Sijui sisi leo hatujabeba Biblia ya Afrika, tuna imprimanto. Leta hiyo vitabu yote hapa.
Hiyo sasa.
Tuko na imprimanto, hatuna Biblia ya Kiafrika. Hapo hakuna kitabu kingine, angalia kabisa. Asije akasema tunamfichia. Hatujabeba Biblia ya Kiafrika.
Kitabu ndio hiyo sasa.
Weka swali yako, hii ni imprimanto. Uliza swali yako.
Bandika swali lako.
Swali ambao mmemalizana na mwalimu usirudie.
Nataka hii Biblia unisomee ukurasa wa 2210 na nacheka.
Wewe hii haina haya mambo unataka kusoma huko.
Haina.
Hii inapatikana kwa Biblia ya Kiafrika.
Inafaa ikuwe juu.
Hamna.
Mnasomanga.
Hii ni imprimanto. Wewe tufungulie mahali unataka.
Hii ni Mprimato, hii si Biblia ya Kiafrika.
Hii sio ya Kiafrika, hii ni imprimanto.
Biblia ya Kiafrika ndio ina yale mambo ambayo ulikuwa unayataka.
Ya Kiafrika tujabeba.
Mbona
Manake hiyo ni ya Waafrika tupu.
Si ndio mwalimu amesema ya kwamba haipo, alafu tena ule mfuko ukabonyezwa ili kuonesha kwamba Biblia ambazo tunazo
Nimekwambia hatupo, tumebeba imprimanto na hii ya hawa wa 66. Tumebeba Biblia ngapi? Mbili. Na tukabeba Qur'ani ngapi? Mbili.
mbili
Nimebeba Qur'ani ya Kiingereza na Qur'ani ya Kiswahili.
na Kiswahili.
So weka swali yako, bandika swali yako, usianze kwenda hivi hivi.
Bandika swali lako.
Usilimu mapema na mapema.
hebu na usiende huko mahali unataka kukimbia. Tofauti ya hii Biblia hii Na ile ingine tofauti ni gani?
Na
Tofauti ya hii Biblia hii ina vitabu 73, 73.
Hii na ile
Hii ina vitabu 66 na ya Kiafrika iko na vitabu
ya Kiafrika.
Ina vitabu 73.
73. Iko hivyo hivyo. Ya Kiafrika iko na vitabu 73 pia. Yeah.
Tufanye hivi juu hata ule
Kwa sababu imeandikwa na Mkatoliki
Kama utapata kesho hiyo ya Kiafrika njoo nayo.
anaitwa Polycarp Hinga.
Mbona hakuna wasiwasi?
unajua nimezoea kuiona mahali huko ndio nasomanga.
Ngoja kwanza tusikie huyu amalize maswali yake aseme amenini, alafu na wewe usimame uulize swali yake.
Haya. Wacha tuanze.
Swali yako gani? Ndio nikakueleza tuna hizi mbili.
12:19.
12.
19 Qur'an.
Hiyo swali umeuliza na mmemaliza na mwalimu.
Hajanijibu.
Hiyo sitarudi kwa sababu huyu ndio mwalimu wangu. Kama amemaliza hiyo swali amemaliza.
Huyu ndio mwalimu.
Kama uko na swali nyingine uliza.
Unaona huyu?
Sasa mimi siwezi rudia swali, huyu ndio mwalimu wetu.
Huyu ndio mwalimu wetu.
Hassan ndo mwalimu wetu, kasaa malizana swali, kasaa malizana. Kama haukuwa na swali nyingine, hiyo ndio ulikuwa tu umeandika kutoka nyumbani.
Hakuna hata swali.
Toa karatasi ili
Nenda tafuta swali nyingine, toa karatasi tumalize hayo maswali mengine. So enda uandae basi maswali utakuja nayo kesho.
Haya.
Nilikuwa nadhani uko na swali nyingine.
Nipe 2:62.
ne.
2:62, safiri hiyo nyanja ulize swali.
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. 2:62 anasema mtukufu Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa kama anavyosema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika.
Haya. Sasa Qur'an nasema hivi. Kwa walioamini mitume wa zamani huko, Wasabai, Wakristo na wengine
Wakristo walioamini mitume wa zamani huko, Wakristo, Wasabai na Mayahudi.
Wakristo. Haya. Sasa mbona nyinyi Waislamu hampatikani huko zamani?
Haya, imeanzaje hiyo? Hii amesoma ni nzuri.
Swali yake nzuri.
Ama nimekosea?
Mbona Waislamu hatupatikani huko zamani? 22:78 Qur'an. Ndio hapo tunapatikana sie, wala usiwe na wasiwasi. Swali yako nzuri 22.
Sisi tulikuwa kabla nyinyi
Goja ndio umeuliza mbona tusipatikane huko zamani?
sisi tulikuwa.
Wacha tuulize kama tunapatikana zamani. 22:78 Qur'an, na umuonyeshe aone na macho yake.
Hii nimeshinda nayo, hebu soma nione.
Na hapa hujafika wewe, acha mambo yako ujanja ujanja.
Safiri.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko
Na ameuliza hatuonekani zama? Na tumeitwa Waislamu katika zama?
zamani.
Rudia ndio asikie ni zamani.
Alikuiteni Waislamu
Alikuitani Waislamu.
tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika hii Qur'ani mmeitwa jina hilo.
Malizia. Kumbe tuliitwa kwanza Waislamu zama.
Zamani.
Na wewe umeniuliza mbona hatupatikani zama?
Zamani 62:3 62:3.
Kumbe tulikuwa tunapatikana zama. 62:3 Qur'ani.
Soma.
Maswali ya kitambo mazuri sana.
Zamani mazuri sana lakini.
Lakini hiyo Biblia nayo imenikosea.
Haina shida. Kesho njoo nayo, usiwe na wasiwasi.
Hapana.
Njoo nayo kesho Biblia.
Nilisoma ukiwa nayo.
Mbona hatuna? Hata jana kuna kaka aliniambia ataleta kitabu, nimeigoja sijaipata.
Hatujamuona.
Unaona, uanga mnaniahidi na mkuji.
Kaliingia miti.
Hapana, wewe kuja hiyo.
Sasa wewe nenda uje na hiyo African Bible kesho utanipata hapa.
Hiyo sina.
Yeyote uanga ananiahidi atakuja na kitabu na kuanga hapa na akujangi nayo.
Na wote wanaingiaga mitini.
Wote wanaingia tu mitini. Mimi niko hapa.
Mimi sina.
Oh, we hauna na mimi sina,
Wewe kuja ile yako nisome.
Oh,
labda nikipata sina. Siwezi kukuahidi uongo. Nilikuwa nadhani uko nayo niletee. Ongea na Jatero atakuletea, muje nayo hapa. Yuko hapo nyuma yako tu.
Sasa huyu na ananga hiyo au uko nayo?
Safiri hizo nyanja. Safiri hii nyanja.
kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Angalia haya uliotoa.
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao.
Asante.
Nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Asante.
Na yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye
Hata umeenda mbali.
Tulia, tulia, tulia hapo hapo.
nguvu na mwenye hekima.
Mlikuja nyuma.
Kutoka wapi?
Iko sawa kabisa.
Sawa.
Wewe umechukua tu, tulikuja nyuma, hukuanza aya ulivyoanza, anza aya ilivyoanza asikie. Tunakuwa nyuma kwa sababu sisi ni ummati Muhammad, ndio tumeletewa. Sikiza habari vizuri, aya iko sawa hapo hapo alipoanza.
Tunaanzia mbili hapo hapo.
Haina shida, ataanza moja.
Na amemleta
Sikiza, na amemleta sikiza, kwa wengine, maanake kuna wengine ambao ndio hao tumeambiwa muliitwa Waislamu tangu vitabu vya zamani huko.
kwa wengine
So kuna wale walikuwa mwanzo waliitwa Waislamu, na sisi ni wengine ambao tumekuja wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio aya inasema na amemleta kwa wengine ambao ndio sisi wa saa hii. Sisi miongoni mwao tuko miongoni mwa Waislamu, lakini hatukuwa kule mwanzo.
miongoni mwao.
Msije mkatafsiri aya zako kama nini.
Kuna Waislamu wengine ambao sio sisi.
Rudia ndio asikie vizuri. Wewe usije ukatafsiri Qur'an.
Amemleta.
Muhammad ameletwa katika umma wa mwisho, hakuwa wakati wa mwanzo.
Ndiye mtume wa mwisho huu,
Oh, Muhammad ameletwa.
mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Kaletwa. Ala, tulia kwanza, tulia kwanza, hii pite dakika moja tu.
na sisi ndio umma wa mwisho.
Sasa Muhammad amemleta.
Ngoja kwanza kabla hujaenda, sio Muhammad ndio amemleta, Muhammad ndio ameletwa kwa sisi Waislamu ambao ni wa mwisho, tumekuja nyuma sisi Waislamu, lakini kuna wengine waliotutangulia Waislamu.
Oh.
Akina Nabii Nuhu walikuwa Waislamu na umma wake, akina Nabii Ibrahimu walikuwa Waislamu.
We. Andiko gani amesema hivyo?
Nuhu 72:21.
Kwa kitabu aseme kwa kitabu yake, si Quran.
Ngoja. Allah, sasa wewe umeniuliza, hakuna shida, wenda uniletee hiyo kitabu ya Nuhu nitakutolea.
Juu.
Kwa sababu wewe unaniambia, unajua ananiambia vizuri, sio kwa hii Qur'ani, amejua kwa Qur'ani iko, sasa ananiambia kwa kitabu ya Nuhu. Sasa wewe enda ukipata hiyo kitabu ya Nuhu niletee, nitakutolea pale.
Soma, soma.
Na
Kwa Qur'ani ni 72:28.
kitabu ambacho tunasoma inaitwa sura ya Nuhu, sura Nuhu.
Naam, msome asikie vizuri.
Mola wangu nikufile mimi na wazee wangu.
Nabii Nuhu anasema Mola wangu, angalia vizuri.
Naiweke Qurani hivi nisome.
Unajua labda hajaiona. Alikuwa anadhani hakuna. Endelea, Mola wangu.
Mola wangu nikufile mimi na wazee wangu
Nabii Nuhu anasema nigufirie mimi na wazee wangu na kila aliyeingia nyumbani mwangu mimi Nabii Nuhu, hali ya kuwa ni nani?
na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Muislamu,
Muislamu. Hebu endelea, endelea.
Umeona? Malizia.
na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake,
Na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake,
wala usiwazidishie madhalimu ila maangamizo.
wala usiwazidishie madhalimu wale ambao si Waislamu isipokuwa maangamizo. Nabii Nuhu alayhi salam na watu wake ni Waislamu.
Turudi hapa 62, 62 hapa. Turudi hapa kwa 62 2 3.
62:2.
Hapo hapo ndio umekimbia.
Tumalizane na hiyo. Mimi sijakimbia, si niko hapa. Yaani maswali unauliza ndio nilianza kuhubiri nayo, uzuri yake ndio hiyo.
Najua uzuri wako unapeananga mic.
Na tulikuwa tunapenda sana
Mike ukitaka hata nakupa uende nayo. Usiwe na wasiwasi.
ile uje nayo kesho tu mapema.
Uje nayo mapema. Somee pole pole aweke hoja yake.
62:2 eh?
Hapana tatu.
Tatu.
Hiyo tulikuwa hapa.
Somee tatu.
Kwani mbona navuka na wewe na naiona?
Si wewe ndio umesema 62:2 mdogo wangu.
62 3.
63:2.
Hapo ndio tulikuwa na mwalimu. Ndio akanipeleka pale hivyo.
62.
2 3.
Anataka tatu.
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma, na yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwenye hekima.
Na amemlete. Hebu anza 2.
Kwa hivyo umeona ladha haileti ladha vizuri eh?
Hata 2. Yeye ndiye.
Yeye ndiye aliyemleta mtume katika watu wasiojua kusoma.
Ngoja. Hadi wajua, hebu rudia tena, hawajui kusoma.
Yeye ndiye aliyemleta mtume katika watu wasiojua kusoma, anayetokana na wao, awasomee aya zake na kuwatakasa na kuwafunza kitabu na hekima na elimu nyinginezo. Na kabla ya haya walikuwa katika upotofu, yani upotevu ulio dhahiri.
Sasa hawa watu hawajui kusoma ni akina nani? Au Mtume Muhammad ametumwa kwao wenye hawajui kusoma.
Asante sana. Watu kabisa kabisa.
Ni swali tu, mimi sio ubishi.
Watu wasiojua kusoma ni watu ambao hawakuwa wameenda shule. Kwa mfano, mimi sikuwa najua kusoma. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja akatufunza, ndio nikaenda shule nikafundishwa alif ba ta tha. So aliyekuwa mwalimu wetu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata wewe huko unajua kusoma, mzazi wako akakuchukua akakupeleka kwa shule. So watu wasiojua kusoma mmoja wao ni wewe.
Lakini sasa umefunzwa, na ndio Muhammad hapa anaambiwa amewafunza, kwa sababu walikuwa hawajui, wamefunzwa. Sasa wakifunzwa sasa tunajua. Hata wewe ulikuwa ni mmoja hujui, ndio ukapelekwa ukapewa mwalimu akakufunza.
Si ulipelekwa shuleni na wewe ukafukuzwa ukafunzwa?
Hakuna mtu anayezaliwa akiwa anajua, yuko anyanyue kidole. Hakuna, kila mtu anaenda anafunzwa. So zote tulikuwa hatujui, tukafunzwa na mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lete swali lingine usilimu.
Haya. Narudia aya moja alafu niulize swali hapo ndani.
Lete hiyo aya unaleta
Bandika hiyo, lete.
Nipatie ile 2:62, niulize swali hapo. Hapo tu.
tena 2:62.
Umerudi tena hapo.
Niulize swali tu hapo.
Pale pale tu ndio anarudi. Alafu kesho uje mapema, usije unachelewa chelewa hapa.
Hata sikuwa na maswali, ni venye nimeona kijana hapa.
Naambiwa dakika ni 2. Ati hauna swali. Kumbe hukuwa na swali. Oh, ndio unatusumbua.
Sikuwa ready.
Hukuwa ready.
Lakini
Unakuwa
Kama hukuwa ready, enda ujiandae.
hapana.
Si ndio anasema hakuwa ready.
Nasema nilikuwa pale hivyo, nilikuwa nasikiliza.
Hukuwa ready.
Nikasikia hiyo kitu imeniguza, nikakuka.
Basi wacha tuchukue swali ya huyu mzee tumalizie.
Hapana, si usome niulize swali hapo.
Karibu brother, acha tumalizie. Si ametuambia Waislamu na Wakristo, si mmesikia amesema hakuwa na swali. So ndio unaona anarudi 62 mbili.
Swali hapo na wewe.
Bana, wacha tusikie swali ya huyu. Wacha tusikie ya huyu.
ala tena wewe kesho mambo ya kuja ukiwa umechelewa.
Bwana Yesu asifiwe Kristo.
Wewe jipange kesho.
Bwana Yesu asifiwe.
Unakuja naye mdogo wangu.
Angalia. Jipange kesho. Mimi sikunyimi microphone.
Twende, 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 twende.
Na hiyo kitabu nikujie nayo.
Hakuna shida nikipata, manake sina. Kama niko nayo ningekuahidi. Lakini nikipata nitakuja nayo. Lakini maswali yako yote njoo nayo kesho. Manake wewe uko karibu kusilimu.
Mimi ukiwa Muislamu.
Kabisa.
Mimi nitaenda kuandaa kanzu.
Haya. Wacha tusikie kaka. Goja kwanza kaka.
Niko na nimanga nayo.
Twende.
Goja kidogo. Kuna maneno nimesikia umeambia watu hapa. Umewaambiaje?
Abraham alimjengea Mungu madhabahu.
Kabla ya madhabahu, kuna maneno nimesikia hapa ukisema sijui Wakristo nini.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Hiyo imeandikwa kitabu gani?
Umetoa.
Ni salamu.
Iko kwa Biblia.
Tusaidie. Manake usije hapa ukazua mambo. Hapa panakuanga pakali mchungaji.
Usije kaongezewa mapigo yaliyoandikwa kwenye Biblia.
Wapi pameandikwa katika Biblia salamu ni Bwana Yesu asifiwe?
Andiko gani ndugu yangu?
Wacha kwanza niseme mambo ya madhabahu. Mahali
Kabla ya madhabahu utakuja.
Madhabahu tutabomoa.
So hii kwanza ni kosa umefanya, eh? Hii ni kosa umefanya ya jinai. Tumeliweka kando. Wanakuita nani?
Naitwa Macharia.
Macharia. Asante sana. Muislamu Mkristo. Na mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike. Muislamu alhamdulillah. We Muislamu Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
We ni Mkristo.
Ni Mkristo na napenda Yesu kabisa.
Ala.
Unapenda Yesu.
Na ni mwokozi wangu.
Kumbe.
Oh, kumbe
Na ni nguvu na ni yeye Mungu peke yake. Hakuna Mungu mwingine hapa duniani.
Allah, kabla hujaenda sana.
Lakini kila nilikuwa nataka kuongea,
Kumbe Yesu, goja, hata hiyo haraka haina shida.
naenda haraka, naenda haraka.
Haraka si baraka.
Haina baraka.
Pole pole ndio mwendo. Kumbe Yesu ndio Mungu mwenyewe, ndio mwana wa Mungu, ndio kila kitu.
Yesu ndiye kila kitu na niko na imani hiyo.
Kumbe ni imani si maandiko.
Ni imani sio maandiko.
Niko na imani hiyo, ni kila kitu.
Wao kama ni imani
Yesu Kristo.
Ndio kila kitu. Asante.
Na ndiye uzima.
Je, nauliza kwa heshima tu, kwa heshima. Kesho unaweza patikana?
Kesho nikipatikana naweza kunja
Kuanzia saa 10:30 tunakuanga hapa.
saa 10:30.
Tunafundishana saa 10:30, saa 11, saa 11:30. Ikifika saa 12:40 tunakimbia msikitini kusali, manake tunaingia magharibi na ni wajibu kwenda kusali.
Sasa wakazi
Ngoja kidogo, ukipatikana kesho sawa, ukikosekana kesho
saa ngapi utapatikana saa ngapi?
ndio sasa niko hapa.
upatikane Sunday, upatikane Saturday, hakuna shida. Saa hii tunakimbia msikitini na tunaenda kuwahi wajibu wa kuswali swala ya magharibi. Na wewe ungekuwa mzuri usilimu uwe muadhini wetu pale, manake mzuri sana, lakini njoo kesho mapema uulize swali, sawa?
Tungeenda tu sote tu pamoja.
Saa hii time imeisha, kwa ajili ya muda hatuwezi endelea.
Nilikuwa nataka kusema kwa madhabahu,
Hiyo hatuwezi endelea mpaka kesho. Ya madhabahu nitakuja hata na nyundo
kwa
Tutakuja
kesho ya
kanisa,
kuyabomoa
kubomoa hiyo madhabahu.
kwa kanisa,
Usiwe na wasiwasi.
tutakuja na kibuyu, tutakuja na kibuyu.
Kesho, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haina shida.